Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu wananchi, mfahamu kwamba kila inapofika tarehe 5 Juni nchi yetu huungana na mataifa mbalimbali duniani katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yaliamriwa mwaka 1972 katika mkutano wa kwanza wa Umoja wa Taifa uliohusu masuala ya mazingira uliofanyika katika mji wa Stockholm nchini Sweden. Ndugu wananchi, maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yanatoa nafasi ya kutafakari kuhusu hali na umuhimu wa hifadhi ya mazingira katika nchi ya wanachama wa Umoja wa Mataifa, kuelimisha wananchi kushiriki katika shughuli za hifadhi na usimamizi wa mazingira kwa kutumia mbinu mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kuenea kwa hali ya jangwa na ukame, upotevu wa bioanuwai, uharibifu wa tabaka la ozone na shughuli nyingine mbalimbali zinazochangia uchafuzi na uharibifu wa mazingira. Ndugu wananchi, mnamo tarehe 5 Juni 2021 nchi yetu itaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kimataifa, maadhimisho haya yatafanyika nchini Pakistan, nchi ambayo imeonyesha juhudi kubwa katika kuhifadhi misitu na mifumo ikolojia yake. Kauli mbiu ya kimataifa ya maadhimisho haya mwaka huu ni Ecosystem Restoration, kwa Kiswahili ni kuongoa mfumo ikolojia. Aidha, kauli mbiu ya kitaifa, yani maana hapa sisi Tanzania, ni tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia. Kauli mbiu hii inahamasisha jamii kutumia nishati mbadala ili kunusuru misitu yetu inayoendelea kuharibiwa kila mwaka. Hapa nchini, maadhimisho haya yataanza siku ya tarehe mosi hadi tarehe 5 Juni 2021 katika mikoa yote kwa kushiriki kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya usafi wa maeneo yao, upandaji wa miti kwenye maeneo yao ambayo mvua zimeendelea kunyesha hivi sasa, ili kuhamasisha jamii kutumia nishati mbadala pamoja na matumizi ya majiko banifu. Ndugu wananchi, leo ninafahamu ni tarehe 18 Mei 2021. Leo hii tumeanza na uzinduzi wa kupitia media kwanza, kwamba vyombo vya habari lijue jambo hili sasa ni jambo la kwetu sote. Tumefanya leo hii uzinduzi huu kwa ajili ya kama ni media tu maalum kwa ajili ya kuzindua sasa kupata taarifa kwamba mnamo tarehe 1 mpaka tarehe 5 itakuwa sasa ni siku rasmi ya mazingira hapo Juni, ambapo nimeona ni vyema kuongea nanyi wanahabari juu ya maudhui ya siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Aidha, nchi yetu imekuwa ikifanya maadhimisho haya kwa miaka mingi, ambapo shughuli mbalimbali zinazohusu hifadhi wa mazingira hufanyika ikiwemo uhamasishaji wa jamii katika suala la kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yao, kushiriki kwenye maonyesho ya teknolojia za hifadhi ya mazingira, kushiriki katika makongamano na warsha zinazohusu hifadhi ya mazingira. Aidha, shughuli za uhamasishaji hutumia njia mbalimbali za radio, television, mitandao ya kijamii, semina ambazo wataalamu mbalimbali wa kimazingira huwa wanazitoa. Ndugu wananchi, natumia fursa hii kuhamasisha sekta mbalimbali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, taasisi binafsi, mashirika ya kimataifa, wananchi wote kwa ujumla kuadhimisha siku hii muhimu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 mwezi Juni kwa kufanya shughuli mbalimbali zinazohusu hifadhi ya mazingira kama vile kufanya usafi wa mazingira, kupanda miti kwenye maeneo ya makazi ya wananchi wanapoishi, kutumia nishati mbadala wa mkaa pamoja na majiko banifu ili kunusuru misitu yetu inayopotea kwa sababu ya ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Aidha, ili kuhamasisha jamii kuhusu maadhimisho ya siku hii, jumbe mbalimbali za kuelimisha jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira zitatumwa kwenye mitandao ya kijamii na mitandao ya simu. Kwa hiyo mwaka huu tutaenda mbali zaidi kupitia blogs zetu na mitandao mbalimbali, tutatuma jumbe mbalimbali kuhusu swala la mazingira, lakini kupitia mitandao ya simu. Pia viongozi na wataalamu wa masuala ya mazingira watakuwa wakielimisha jamii kupitia vyombo vya habari kama vile television, radio, mitandao ya kijamii na kadhalika. Ndugu wananchi, mwaka huu maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mazingira yatafanyika mkoani Dodoma katika jiji la Dodoma, ambapo wananchi watahamasishwa kupanda miti kwenye makazi yao, kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye masoko na stendi za mabasi. Tunatarajia stendi ile ya pale ya Dodoma, stendi kuu, soko la Ndugai na maeneo mengine, soko la Majengo. Kuna kazi mbalimbali za mazingira zitakuwa zikiendelea katika jiji la Dodoma. Aidha, wananchi watahamasishwa kuelekeza jinsi sahihi ya utengenezaji aina mbalimbali za taka, kutenganisha aina mbalimbali za taka kwa lengo la kurahisisha utupaji wa taka hizo pamoja na kuibua fursa zilizopo katika urejeshaji wa taka. Na hili tutalifanya kwa sababu hata hivi sasa tuna madampo mengi ya kisasa yametengenezwa ambayo yanapaswa kutenganisha taka zenye asili ya plastiki na taka zinginezo. Sasa utakuta wakati mwingine taka zote zinatupwa pamoja. Kwa hiyo usiku ya usafi wa mazingira, jambo kubwa litaendelea kuna nini, jinsi gani kuelimisha jamii katika utenganishi wa hizo taka ambazo mara nyingi taka ngumu kabla hazijaenda kutupwa katika madampo. Ndugu wananchi, katika jiji la Dodoma maadhimisho ya siku ya hii yataambatana na shughuli mbalimbali zinazohusiana na hifadhi ya mazingira. Shughuli hizo ni pamoja na kama nilivyosema pale upandaji wa miti, ambapo mnamo tarehe 29 Mei 2021 tunamtarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ataongoza maandamano. Tunatarajia kuwa na maandamano ya siku hiyo tarehe 29 Mei, yataanzia viwanja vya Bunge mpaka eneo la Mederi. Lakini maandamano hayo tutawaomba mawaziri, viongozi mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, viongozi wetu katika mamlaka za serikali za mitaa, madiwani, watumishi wa serikali, wanahabari, wanafunzi kuweza kuongozana pamoja na makamu wa rais wetu Dr. Philip Isidore Mpango katika matembezi hayo na upandaji wa miti, ambapo tunatarajia kwamba jambo hili litakuwa ni jambo kubwa la kimsisimuo sana katika taifa letu. Ndugu wanahabari, kama nilivyoainisha kusema hapa awali kwamba kauli mbiu ya kitaifa ya maadhimisho ya mwaka huu ni tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia. Mnatambua kwamba matumizi ya kuni na mkaa yanaathiri sana hali ya misitu yetu. Takribani eka milioni 48 huharibiwa kila mwaka. Eka milioni 48 kila mwaka zinaharibiwa kutokana na kuni na mkaa. Hapa muone jinsi gani imekuwa na athari kubwa sana swala zima la nishati hizi tunatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ndio maana ajenda yetu ni kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ya kuni na mkaa. Hali hii huchangia uharibifu wa ardhi pamoja na vyanzo vya maji. Aidha, uharibifu wa misitu pia husababisha uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi, na hili mnafahamu. Hata juzi nilipokuwa mkoani Kigoma, mnafahamu watu waliowekeza mpaka hoteli, kina cha maji wataalamu wa bonde wametuambia kimeongezeka takribani mita 2. Mita 2. Hata wale walioweka hoteli katika upande wa fukwe, sasa maeneo yale yote yamefanyaje? Hoteli zimejaa maji. Hayo ndio tunaposema mabadiliko ya tabia nchi, ambayo athari yake yote ni swala zima la uharibifu wa mazingira. Aidha, kama nilivyosema, kwa muktadha huo, maadhimisho ya siku ya mazingira mwaka huu yatahusisha maonyesho ya teknolojia ya nishati mbadala Pamoja na majiko banifu, ambapo wadau mbalimbali watakuwepo ili kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa matumizi ya nishati mbadala pamoja na majiko banifu. Maonyesho hayo yataanza kama nilivyosema awali kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 Juni 2021. Muda wa kuanzia tunatarajia yaanze saa 2 asubuhi katika viwanja vilivyopo katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Wale waliofika Dodoma wanafahamu kuna ukumbi mkubwa pale wa Jakaya Kikwete na viwanja vyake. Tutakuwa na watu wakionyesha maonyesho mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha na kutoa elimu, ambao tunatarajia Watanzania wengi watakuwepo pale katika kuadhimisha wiki hii ya mazingira. Maonyesho hayo yataambatana na maonyesho ya teknolojia ya kutengeneza na kurejesha taka. Aidha, wadau wa teknolojia hii watahamasisha jamii kurejeleza taka na kuelimisha jamii kutambua fursa zilizopo kwenye usimamizi endelevu wa taka. Nachukua fursa hii kuwahamasisha wadau wote wenye teknolojia ya uzalishaji nishati mbadala wa majiko banifu pamoja na utengenezaji na usimamizi wa taka kutumia fursa hii kuelimisha na kuhamasisha jamii kutumia teknolojia hizo za uhifadhi wa mazingira. Na tunashukuru kwamba hivi sasa kuna Watanzania wameshaanza kujikita katika teknolojia. Kwa mfano, ukienda pale Tabora kuna Mtanzania anayetengeneza mitambo ya kutengeneza mkaa mbadala, ambapo ndani ya muda mfupi anapata mkaa mwingi na usioharibu misitu, ambao watu wa design kama hii tunawatarajia kuwepo wao pale Dodoma katika maonyesho haya. Ama wale ambao wenye viwanda ambao wanakusanya hizi chupa mbalimbali na kuzibadilisha kutengeneza kamba na pole pipes, hawa tutaona mambo mengi katika maonyesho ya mwaka huu. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wenye teknolojia ambazo zitasaidia kubadilisha kupata nishati mbadala katika taifa letu na kufanya urejeshaji wa zile taka katika matumizi mengine. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kutoa elimu na kuihamasisha jamii kutumia teknolojia hizo. Shughuli nyingine itafanyika wakati wa maadhimisho haya ni uwepo wa warsha mafunzo ya maafisa mazingira wa mikoa na wilaya zote Tanzania bara. Warsha hiyo itafanyika tarehe 3 Juni 2021 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ndugu zangu, nimeamua kwamba tunafahamu tuna mikoa yetu 26 na tuna halmashauri 184. Lakini hawa maafisa mazingira miaka yote wamekuwa hawatumiki katika maeneo yetu. Utakuta NEMC hapa inashughulika kivyake, maafisa mazingira katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa walikuwa underutilized. Kwa hiyo nimeona jambo la kwanza, nimeona kuwaita maafisa mazingira wote mikoa yote 26 na halmashauri zote 184 tutakutana Dodoma, kwamba katika kupata mafunzo maalum na semina maalum itafanyika tarehe 3 Juni, ambayo tumekusudia tarehe 3 kwa sababu itadondoka katika wiki ya mazingira na wao watapata exposure ya kwanza, kwa sababu nafahamu kuna maafisa wengine mazingira toka aajiriwe yuko kule Kakonko hajawahi kwenda kokote, hana exposure yoyote. Mwingine yuko kule Nyasa hajui mazingira kuna mazingira gani. Kwa hiyo nimeamua sasa niwaite wote, nitakaa nao kama waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira na shughuli ya upande wa mazingira, kukaa nao kuelekezana jinsi gani tunaitaka nchi maafisa mazingira wawe frontline ya swala zima la usimamizi na uelimishaji wa mazingira ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema, maafisa mazingira 26 kutoka mikoa 26 na wale 184 kutoka halmashauri zote tulizokuwa nazo tutakuwa nazo katika swala zima la upataji wa elimu na kubadilishana mawazo na kupata mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo baada ya mkutano huo tunatarajia sheria, kanuni na miongozo ya usimamizi mazingira zitasimamiwa kikamilifu na hivyo kunusuru mazingira ya nchi yetu yanayoendelea kuharibiwa kila siku. Kama nilivyosema, tuna sheria yetu ya mazingira sura namba 24 ya mwaka 2004. Sasa lengo letu ni kwamba na kanuni zake za kimazingira. Sasa nia yetu ni kwamba katika mafunzo haya tutakuwa na fursa kubwa ya kutoa sheria, watu kuelewa sheria inayoongoza mazingira, kanuni zinasemaje na utaratibu wa usimamizi katika upande wa mazingira. Na kama nilivyosema, warsha hiyo itakuwa siku ya tarehe 3 Juni 2021 Jijini Dodoma, na maafisa hawa watapata fursa ya kushiriki ile siku ya mazingira kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 tutapokuwa siku ya kilele mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021. Ndugu wananchi, moja ya changamoto kuu ya uharibifu wa mazingira hapa nchini ni upotevu na uharibifu wa bioanuwai. Ili kupambana na changamoto hiyo, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira itatumia maadhimisho ya siku ya mazingira hapa nchini kuendesha kongamano la mazingira ambapo mada kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati mbadala wa mkaa kwa ajili ya kupikia, umuhimu wa kufanya tathmini kwa athari za uharibifu wa mazingira kabla au wakati wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, pamoja na usimamizi endelevu wa utupaji wa taka ngumu zitaelimishwa na kujadiliwa. Kwa hiyo maeneo haya yatakuwa ni sehemu ya mada kiongozi itaongoza mijadala yetu na kujadiliana katika wiki hii ya mazingira. Warsha hii itafanyika jijini Dodoma tarehe 4 Juni 2021 kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano wa maafisa mazingira kama nilivyosema, lakini tutakuwa na mkutano washa maalum itafanyika siku ya tarehe 4, wadau mbalimbali sasa utafanyika katika ukumbi huu wa Dodoma, kama nilivyosema Jakaya Kikwete pale Dodoma, kwa lengo kubwa kwamba tunataka mwaka huu tuwe wapya zaidi katika swala zima la mazingira. Na washa hii itatolewa kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo wanahabari, niwakaribishe sana katika washa hii kwa ujumla wenu wote, wale kutoka mikoa mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa yote, tunawakaribisha katika washa hii ili mradi tuwe na uelewa wa pamoja kuhusu mazingira. Na kama nilivyosema, washa hii itafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete pale Dodoma. Wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali zikiwemo wizara, taasisi, sekta binafsi, wadau wa maendeleo, mashirika ya kimataifa pamoja na wananchi, wanahabari, tunawakaribisha sana katika kongamano hilo. Wadau hao watapata fursa ya kutoa michango yao ya kitaalamu, uzoefu na mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto za kuhifadhi mazingira. Lengo la kongamano hili ni kupata uzoefu na mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto ya hifadhi mazingira. Ndio maana nimesema hii itakuwa ni open forum. Tunataka watu wa aina mbalimbali tuweze kushirikiana pamoja kubadilishana uzoefu. Tutapata uzoefu wa aina mbalimbali. Sisi kama ofisi ya makamu wa rais, kazi yetu ni uratibu. Tunatarajia kuna watu wana maarifa mengi sana, tubadilishane mawazo katika swala zima la mazingira. Hii ni nchi yetu, lazima sote tushiriki katika kuilinda. Aidha, kongamano hilo litaweza kupata maoni ya uboreshaji utekelezaji wa sera ya mazingira pamoja na usimamizi wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Sasa hivi tuko katika mchakato wa kuboresha sera yetu ya mazingira. Kwa hiyo tunategemea, kwa vile tuna sheria ya mwaka 2004, lakini tuna mchakato wa kuboresha sera yetu, tunatarajia katika washa hiyo tutapata input, tutapata mawazo mengine ya kufanya jinsi gani sera yetu iwe bora zaidi katika upande wa mazingira. Kwa hiyo wadau wote tuwakaribishe sana. Jambo hilo litakuwa ni jambo jema endapo sote tutashiriki pamoja katika washa hiyo. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, serikali inafanya juhudi mbalimbali ili kuhifadhi mazingira. Lengo la juhudi hizi ni kuifanya nchi yetu iwe na mazingira mazuri yanayoweza kutupatia maendeleo endelevu. Katika kufanikisha azima hiyo, serikali imeandaa kampeni kabambe ya uhifadhi na usafi wa mazingira ambapo wadau mbalimbali watahamasishwa kuungana na serikali kwa hali na mali katika kuweka juhudi za uhifadhi wa mazingira. Kwa muktadha huo, tarehe 5 Juni 2021, siku ya kilele cha maadhimisho hayo ya mazingira duniani, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika siku hiyo ya kilele atazindua kampeni hiyo kabambe. Tumesema hii ni kampeni kabambe ambayo haijawahi kutokea katika nchi yetu tokea historia ya nchi yetu tunapata uhuru. Hii itakuwa ni kampeni ya mwanzo ambayo kabambe itamhusisha kila mdau katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kama nilivyosema makamu wa rais ndio atakuwa mgeni rasmi wa uzinduzi wa kampeni hiyo. Kwa hiyo tuna mambo mengi. Tuna ile wiki ya mazingira ambayo itakuwa ni swala zima kuonyesha teknolojia mbalimbali, lakini kutakuwa na mafunzo na semina kwa maafisa mazingira wa mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, lakini tutakuwa na washa ya wadau ya mazingira, Lakini tutakuwa na kampeni, uzinduzi wa kampeni kabambe ya kimazingira ya kihistoria ambayo itazinduliwa na Dr. Philip Mpango siku ya kilele cha mazingira tarehe 5 Juni 2021. Kampeni hii itaitwa kampeni kabambe ya kitaifa ya uhifadhi wa mazingira, ambayo kampeni hii itakuwa na kauli mbiu isemayo mazingira yangu, Tanzania yangu naipenda daima. Kwa hiyo kauli mbiu hii itakuwa ni kwamba mazingira yangu, Tanzania yangu naipenda daima, ndio itakuwa kauli mbiu ya kampeni yetu. Uzinduzi wa kampeni hii utafanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete kuanzia saa 3 asubuhi hiyo siku ya kilele. Madhumuni ya kampeni hii ni kuongeza kiwango cha ushiriki wa wadau na wananchi mbalimbali wa makundi mbalimbali, taasisi zikiwemo hospitali, magereza, shule, vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya elimu ya kati, hifadhi za maliasili, viwanda, migodi, wanahabari, wasanii, kila mmoja atashiriki katika kampeni hiyo. Na ndugu zangu wanahabari, naomba niwaambie katika kampeni hii tutataka kuwapa zawadi maalumu waandishi wa habari waliokuwa wabobezi katika kurusha na kutoa taarifa za mazingira katika vyombo mbalimbali. Watakuwa wa television, watakuwa wa radio, watakuwa bloggers, watakuwa magazeti, watakuwa nominated na majaji waliokuwa mahiri, wale wanahabari na vyombo vya habari, na zawadi maalum zimeandaliwa watakuwa wabobezi katika kuhakikisha kwamba katika kipindi hicho ambacho kampeni itapozinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6 itaenda ndani ya mwaka mmoja, 2022 Juni tarehe 5 tutakuwa ndo siku sasa ya kuwataja wale mabingwa. Natamani sana wanahabari mliokuwa humu ndani muwe miongoni mwa watu wataopewa hiyo zawadi katika siku hiyo. Na nimewaambia majaji watende haki sana, na majaji wamejipanga vizuri, watahakikisha watatenda haki kubwa sana. Lakini vile vile katika kampeni hiyo tutataka tupate wimbo bora wa msanii gani uliokuwa wimbo kiboko ulioshinda katika kuhamasisha mazingira. Kwa hiyo kampeni hiyo itakuwa ni kokolo, halitoacha kitu. Sawa jamani? Kila mdau atashiriki katika kampeni hiyo. Madhumuni ya kampeni hii ni kuongeza kiwango cha ushiriki wa wananchi wa makundi mbalimbali, taasisi zikiwemo hospitali kama nilivyosema, kwa lengo kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Aidha, kampeni hiyo itakuwa ya kudumu na itaambatana pia na mashindano ya kuhifadhi mazingira kwa sekta mbalimbali. Washindi watapata tuzo na zawadi mbalimbali ikiwemo magari. Hivyo nachukua fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote hapa nchini kushiriki kwenye kampeni hii kabambe ili kunusuru taifa letu na majanga yanayotokana na uharibifu wa mazingira. Aidha, kwa namna ya pekee nawahamasisha wananchi wote kushiriki shughuli za maadhimisho ya siku ya mazingira hapa nchini, ambapo kitaifa itafanyika katika jiji la Dodoma na kwenye maeneo mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninaamini kila mmoja atakuwa ameelewa sasa nini muktadha, nini maudhui ya leo, kwa nini leo tunakuwa na media tour ya kutengeneza kuambizana hili jambo, kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa. Hatutaki liwe jambo kama la spika mstaafu wa kule Zanzibar Bwana Kificho. Tunataka jambo hili iwe nini dhahiri shahiri, kila mtu ajue kwamba jambo hili sasa ni la kwetu sote wa Tanzania. Napenda kuwashukuru wadau wote wa mazingira na maendeleo kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kuandaa shughuli za maadhimisho haya. Kwa namna ya pekee na washukuru wizara na taasisi mbalimbali, viongozi wa mikoa pamoja na jiji la Dodoma ambao tayari wameshaanza mchakato, mashirika ya kimataifa yakiwemo UNEP na UNESCO, WWF pamoja na serikali ya Ubelgiji na serikali ya Ireland, Sweden na wadau wengine na ofisi ya Makamu wa Rais. Nachukua fursa hii kuwashukuru makampuni binafsi ambapo ni wadau wetu wakubwa katika swala zima la maendeleo ya mazingira hapa nchini, wakiwemo CRDB na makampuni ya Vodacom, makampuni yote ya Ya television kama mnavyoona hapa, makampuni ya simu mbalimbali, vyombo vya habari. Kwa kweli tunawashukuru sana, ninyi mmekuwa mchango mkubwa sana kuhakikisha maandalizi ya siku yetu ya mazingira yanaenda vizuri. Na nafahamu kwamba katika kuhifadhi mazingira kila sekta inatakiwa kuwajibika kwa nafasi yake. Nachukua fursa hii kuwashukuru vyombo vya habari kwa kutumia muda wenu kwa kuhamasisha jamii katika masuala ya mazingira. Aidha, ninashukuru taasisi zote za serikali, taasisi za kiraia, asasi za dini, mashirika ya kimataifa na yale ya kitaifa kwa kufanya jitihada kubwa ya kupambana na uharibifu wa mazingira pamoja na kuokoa mfumo wa ekolojia. Ndugu wananchi, mwisho natoa wito kwa mikoa yote na mamlaka za serikali za mitaa zote kutumia redio za halmashauri za mikoa yenu iliyoko katika mikoa yenu kuhamasisha na kuelimisha jamii masuala yanayohusu uhifadhi wa mazingira, ikiwemo kutumia nishati mbadala wa mkaa, majiko banifu pamoja na kutumia njia sahihi za kuhifadhi taka. Tukumbuke kwamba suala la uhifadhi wa mazingira ni jukumu la kwetu sote, tunapasa kulitekeleza kwa vitendo. Ndugu wanahabari, kwa kweli mimi nimefarijika sana.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.